Farasi huongozwa kwa lijamu na ufundi wa kuitumia lijamu unahitaji mafunzo. Vivyo hivyo uongozi unahitaji mafunzo. Na kwa mara ya pili mfululizo Chuo Kikuu cha Dodoma kimewaleta viongozi wapya wa serikali ya wanafunzi ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO 2024 2025 hapa Kibaha katika shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere. Nia ya kuwaleta hapa wanafunzi hawa viongozi ni kupata mafunzo ambayo yatawaongoza wao kutumia sheria, kanuni, taratibu pamoja na miongozo ambayo wataitumia ili kufikia malengo ya uongozi wao. Safari yetu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma mpaka kufika hapa Shule Kuu ya Uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere iliyopo Kibaha Pwani. Hatukuwa peke yetu katika safari yetu, tuliongozana na mkurugenzi wa huduma za wanafunzi ambaye kwetu yeye ni mama anayetuongoza ni kitu gani cha kufanya, na kaona ni vyema basi viongozi ili watende naye kazi vizuri wafike hapa ili wapikwe, wajue ni kwa namna gani wanaenda kutumia sheria, taratibu, lakini pia miongozo ambayo itaongoza wao kama viongozi. Kwa nini viongozi wamerudi hapa kwa mara ya pili tena?
Yes, kwa sababu tulianza mafunzo haya ilikuwa kwenye uongozi wa mwaka 2023, 2024. Viongozi walikuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo, na kiukweli baada ya kupata mafunzo haya kwa kweli walikuwa na mabadiliko makubwa sana, na katika utendaji wao walifanya kazi vizuri kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa viongozi wa mwaka 2024 na 25 ikaonekana pia ni vyema waje kwenye chuo hiki, kwenye shule hii ya uongozi kwa lengo la wao kujifunza na kupata taaluma mbalimbali kwenye mambo ya uzalendo, ya uwajibikaji na pia na kufata taratibu na miongozo ya chuo. Yes.
Mafunzo haya wanaenda kupewa viongozi hawa yataenda kubadilisha vipi uongozi au yanaenda kuimprove vipi uongozi wao kama viongozi?
Baada ya mafunzo haya, hawa viongozi watafata kanuni, taratibu na miongozo yote. Ni wito wangu kwamba baada ya mafunzo haya wakafanye kazi kwa ushirikiano as a teamwork, na pale kama kuna tatizo wakakae kwa pamoja kusolve tatizo ambalo liko mbele yao.
Ikiwa ni siku ya kwanza kabisa, je, wanafunzi wamejisikiaje kupata nafasi hii adhimu ya kushiriki mafunzo haya ya uongozi hapa Shule Kuu ya Uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere?
Tulipokuwa kwenye mafunzo kuna vitu vingi tumevipata ambavyo vitatupa experience ya kuweza kuwaongoza wenzetu na kuweza kuwatumikia sisi kama viongozi.
It was amazing. Ilikuwa ni discussion na watu wakubwa ambayo sikutarajia. You are free to talk, you are free to ask anything you want, lakini katika respect way.
Effective participation katika uongozi. Serikali kama serikali haiwezi kufanya kazi pekee pasina kuhusisha wanafunzi ambao walituchagua sisi.
Hizi siku zilizobaki, imani yangu tutapata vitu vikubwa zaidi ambavyo vitaweza kutusaidia sio hapa tu Chuo Kikuu cha Dodoma, mpaka huko tutakapoweza kuwa viongozi sehemu nyingine tunapoenda.
Na mimi ni matarajio yangu kwamba tunaenda kuandaa viongozi waliokuwa wazuri na watakaoenda kutumia sheria, taratibu pamoja na miongozo ili kuweza kuongoza wanafunzi wenzao wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.